Tumepata hizi taarifa, ilikuwa tucheze mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania kwa ratiba tuliyoipokea Machi 20 kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na sisi Mtibwa tulifahamu hivyo.
Mm. Ndio. Mm.
Tarehe 19 tumeondoka hapa kuwasili Dodoma kwa ajili ya mchezo wetu wa Machi 20. Tulipofika Dodoma tukaambiwa ilikuwa tucheze Machi 19, na sisi tumefika majira ambayo ya jioni tukijua tunakwenda kupumzika, kesho yake tucheze mchezo wetu wa ligi kuu ya vijana dhidi ya JKT Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ratiba ile imekuwa tofauti na makubaliano ya awali ilivyotolewa na shirikisho la soka.
Mm.
Hakuna namna, lakini tunapeleka vielelezo vyetu kwa shirikisho la soka la Tanzania kuelezea jinsi gani tulivyofahamu ratiba ya awali ya kucheza mchezo wetu wa Machi 20 na jinsi gani tulivyofika Dodoma Machi 19 tayari kwa Machi 20 mchezo wetu.
Mm.
Tunapeleka vielelezo vyetu kuomba shirikisho la soka la Tanzania liweze kukubaliana na kile ambacho kiliandikwa awali kuhusiana na mchezo wa Mtibwa na kikosi cha JKT Tanzania.
Ndio.
Mtibwa ndio mabingwa watetezi kwa misimu mitano, tumetoa kombe hili la ligi ya vijana.
Mm.
Tumefanya uwekezaji mkubwa sana, tumefanya uwekezaji mkubwa mno kwa lengo la kutengeneza vijana wengi ambao taifa hili la Tanzania baadaye liweze kujivunia nyota hao, waweze kucheza kwenye vilabu kadha wa kadha Tanzania, ndani ya timu ya taifa ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Mm.
Tumefanya uwekezaji mkubwa, si jambo jepesi kutoa ubingwa misimu mitano kwenye nchi hii. Wako vinara Simba, Yanga, Azam, lakini hawajafanya uwekezaji wa nguvu kama ulivyofanywa na Mtibwa. Kwa kuwapa adhabu hii Mtibwa ambao awali ratiba ilionyesha tarehe 20 na sisi tulifika Dodoma tarehe 19 kwa ajili ya mchezo wa Machi 20.
Mm.
Mimi niombe sana kwa shirikisho la soka la Tanzania waweze kukubaliana na kile ambacho kipo, sababu kufanya hivyo ni kudidimiza soka vijana, kudidimiza wale wawekezaji ambao wamekubali kufanya uwekezaji mkubwa vijana, kuwalea na baadaye wapo vijana ambao taifa hili linajivunia, wametapakaa nchini na wengi wanapita kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Imetokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na klabu ya soka ya Mtibwa. Ninaamini shirikisho la soka la Tanzania baada ya kupokea ripoti yetu ikielezea ripoti awali ya tarehe 20, nadhani shirikisho la soka la Tanzania ni watu wazuri ambao wameaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kusimamia masuala ya mpira, mchezo wa mpira miguu Tanzania. Kufanya hivyo ni kudidimiza, kuwadidimiza wawekezaji ambao wanataka kuona taifa hili linakuwa na vijana bora na baadaye wanalelewa kuwa bora na wanakuwa bora kwenye vilabu vya ligi kuu, wanakuwa bora kwa timu yetu ya taifa Tanzania, wanakuwa bora nje ya Tanzania wanakokwenda.
Mm.
Kwa naamini shirikisho la soka la Tanzania kwa adhabu hii ambayo imetolewa, naamini watafuta na kupanga ratiba nyingine ya mchezo wetu wa ligi dhidi ya JKT Tanzania.
Mm. Lakini TFF inaonekana kwamba tayari wameshatoa adhabu, wamesema kwamba mmewapa sababu ambazo sio za msingi, kana kwamba kilichobaki ni kuifanyia kazi adhabu, kupokwa alama 15 na mambo mengine kuendelea. Tobias.
Tunapeleka ripoti yetu baada ya kupokea adhabu hii, hatujawasilisha.
Mm.
Tunapeleka taarifa zetu kwa shirikisho la soka la Tanzania. Ninaamini rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania Wallace Karia ni mtu wa mpira, tenda maendeleo ndani ya soka ya Tanzania.
Mm.
Tunaamini kabisa atafanya mabadiliko ya kufanya kupanga ratiba nyingine ili kukuza, sio kudidimiza mpira, kukuza kwa soka vijana nchini Tanzania. Tumefanya uwekezaji mkubwa sana tofauti na vilabu vyovyote nchini Tanzania. Tunalia vijana ambao wametapakaa kona mbalimbali nchini. Hii ni faida ambayo Mtibwa inalea vijana, faida kubwa kwa taifa hili na timu ya taifa ya Tanzania.
Mm.
Ninaamini shirikisho la mpira ni watu wema. Baada ya kupokea taarifa zetu, ninaamini watafanya kitu jambo jepesi, jambo zuri, ya kuhakikisha mpira wa Tanzania unakuwa, soka vijana inakuwa. Kuipa adhabu Mtibwa ni chuo cha mpira, unafanya unadidimiza, unaua, unapoteza malengo ya wawekezaji wa kukuza mpira wa Tanzania kwa vijana.
Ndiyo. Thobias Kifaru, huwa wanatoa taarifa kabla kama mchezo umeahirishwa au haujaahirishwa. Kwenu ninyi kwamba hamkupewa barua kwamba mchezo kama umebadilishwa tarehe au umeahirishwa?
Tunapeleka vielelezo vyetu kwa shirikisho la soka la Tanzania, ndipo wakafanya maamuzi wa kile ambacho adhabu iliyotolewa na kile ambacho sisi tunapeleka taarifa yetu.
Ndiyo. Sawa, turudi kwenye timu kubwa.
Ndio
Kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa pale Manungu kwenye timu kubwa ya Mtibwa Sugar kuhakikisha mnajinusuru kusalia ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao?
baada ya mchezo uliopita tukicheza pale Kaitaba Bukoba, tuliwapa mapumziko nyota wetu kwa wiki moja, na wamerejea tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu ambao tunakwenda kucheza Aprili 7 dhidi ya Azam kwenye Azam Sports Federation Cup. Kwa matayarisho yameanza vyema chini ya mwalimu Zuberi na benchi lake la ufundi, na baada ya mchezo wa Machi 7, Aprili 7 tutasafiri kuwafuata Geita, mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC. Kwa tuko kambini tukijiandaa kwa ajili ya michezo muhimu sana ya kusonga mbele kwenye michuano ya Azam Sports Federation ya Aprili 7, na baada ya hapo tutasafiri kuwafuata Geita, mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC. Tunaendelea vyema na matayarisho ya kuona namna gani tupo kwenye nafasi mbaya, tupo kwenye nafasi ya 16 kati ya timu 16. Tunapambana kwa nguvu yote, hatujakata tamaa na matokeo tulionayo, kuhakikisha tu kwamba tunapata matokeo mazuri ya michezo inayokuja, kuhakikisha